Inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imeamua makundi yafuatayo kupata vishikwambi kwa ajili ya kuboresha utendaji wa dunia hii ya kidijitali. Kundi la kwanza ni walimu na wakufunzi wetu wote nchini waliopo katika shule za msingi, sekondari, vyuo vya ualimu, vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, vyuo vya maendeleo ya wananchi na wadhibiti ubora kwenye shule zetu. Kundi la pili ambalo litanufaika na kupata kwa vishikwambi vitagawiwe pia kwa maafisa elimu wa ngazi ya mikoa, maafisa elimu wa ngazi ya halmashauri na maafisa elimu wetu wa kata. Hivyo lengo la kukutana leo hii ni kuzindua ugawaji wa vishikwambi kwa walimu wote nchini ili kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kwa njia ya TEHAMA. Na kwa msingi huo naelekeza hapa kwamba wahusika katika ugawaji, hakikisheni vishikwambi hivi vinawafikia walengwa waliokusudiwa. Ndugu wadau wa elimu, katika kuhakikisha swala la TEHAMA linaimarishwa hapa nchini, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kujenga chuo bora zaidi cha kisasa cha TEHAMA hapa jijini Dodoma, eneo la Nala, ili kuongeza kasi na ubunifu na ufanisi katika matumizi yake ya TEHAMA. Lengo la chuo hicho ni kuwasaidia vijana kuendeleza ubunifu wao na kuonesha namna wanavyoweza kuunda vifaa mbalimbali. Lakini pia serikali ya Jamhuri ya Korea imekubali kumuunga mkono rais wetu katika ujenzi wa chuo hicho cha teknolojia ya habari na mawasiliano hapa nchini Tanzania. Ndugu wadau, nikiwa nakamilisha maelezo yangu ya msingi na tukiwa tunaendelea kwenye uzinduzi wa vishikwambi hivi, nataka nitoe maelekezo kwa mamlaka zote zinazohusika katika zoezi hili katika kuhakikisha kwamba mafanikio yanafikiwa. Moja, vifaa hivi nataka viwafikie walengwa wote kwa wakati ili wafanye kazi iliyokusudiwa. Hapa ningependa kusisitiza kuwa vishikwambi hivi ni kwa walimu tu, na kweli wafikie na kutumika na walimu na sio vinginevyo. Mbili, viongozi wote mtakaokuwa na jukumu la kugawa vishikwambi hivi huko mikoani na wilayani, hakikisheni kwamba hakuna mwalimu atakayekosa kishikwambi. Nataka niwakumbushe tu kwamba idadi ya walimu na idadi ya vishikwambi tunazijua. Nataka tuone vishikwambi vimewafikia walimu. Tatu, katika ngazi ya shule hakikisheni mnaweka utaratibu maalum wa kuhakikisha uwepo wa matumizi sahihi ya vitendea kazi hivi kwa manufaa mapana ya elimu yetu hapa nchini. Agizo la nne, kishikwambi hiki kinakuwa mali ya mwalimu husika, na mwalimu atakayekosa kishikwambi alete taarifa kwa wizara inayohusika ili iweze kufuatilia. Na tunaamini uwepo wa vitendea kazi hivi vitasaidia sana kuhamasisha matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji. Tano, kwa kutumia wataalamu wa ndani wa kila halmashauri, uandaliwe utaratibu wa kutoa mafunzo ya msingi ya matumizi ya vifaa hivi katika ngazi za kata na wilaya. Sita, walengwa wote wahakikishe wanatunza vifaa hivi na kuvitumia kwa malengo kusudiwa ya elimu, ikiwemo kuvitumia katika kufundishia somo la TEHAMA kwa kurahisisha ufundishaji kwa njia ya animation na video, nao pia vishikwambi hivi vinaweza kutumika. Agizo la saba, vishikwambi hivi vitumike kusaidia kuondoa changamoto ya upatikanaji wa zana mbalimbali za kufundishia na kujifunzia, vifaa rejea kwa walimu. Hivyo basi vitumike kama nyenzo ya kuwezesha walimu kufikia zana mbalimbali za kusaidia tendo la ufundishaji na ufundishaji, ikiwemo katika maktaba mtandao e-library ya Taasisi ya Elimu Tanzania TIA TAI iliyo karibu na vitabu, iliyo na vitabu mbalimbali vya kiada, ziada, miongozo ya kufundishia, video na masomo yaliyoandaliwa Kwa sauti. 8, walimu watumie vishikwambi kupata mafunzo mbalimbali ikiwemo yanayoleta kupitia mipango mbalimbali ya mafunzo endelevu kazini kwa walimu inajulikana kwa jina la MEWAKA. Na mafunzo hayo yaende moja kwa moja, yawakute moja kwa moja wakiwa shuleni ili kuwajengea uwezo wakiwa kazini. 9, ambayo ni agizo la mwisho, wizara sasa isimamie kuimarishwa kwa ufundishaji wa somo la TEHAMA katika ngazi zote kuanzia shule za msingi, sekondari mpaka vyuo ambavyo tunavyo hapa nchini. Ndugu wadau wa elimu, nyote mtakubaliana nami kwamba elimu bora katika zama tulizonazo ni pamoja na matumizi sahihi ya TEHAMA. Na kwa kuzingatia hilo, nimejulishwa kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa pamoja na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari vimeandaa matini maalum kwa ajili ya kuwaelimisha walimu watakaogawiwa vishikwambi hivi ili waweze kutumia vizuri vishikwambi hivi vyetu. Na naamini nyaraka hizi zitawajengea uwezo wa kutumia vishikwambi kwa ufanisi na hivyo kuleta tija na ufanisi uliokusudiwa katika mchakato mzima wa utoaji wa elimu hapa nchini. Ndugu wadau wa elimu, wakati nikiendelea kuhitimisha hatua ya mwisho, napenda nisisitize juu ya matumizi sahihi ya vishikwambi hivi, na ni matarajio yangu kuwa vishikwambi hivi vitatumika katika kuboresha mchakato wa utoaji wa elimu kama nilivyosema awali, ili kuinua ubora wa elimu yetu. Hatutarajii kuona vitendea kazi hivi vinazagaa mtaani na pengine kumilikishwa kwa wasiohusika, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetenda kosa kubwa.
Sana kukubali kuja kuzindua uzinduzi wa ugawaji wa vishikwambi kwa ajili ya utoaji wa elimu katika taasisi zetu, ikiwa ni pamoja na shule za msingi, sekondari na vyuo vyetu vya aina mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka maelekezo ya Rais wetu kwetu sisi, na kama unavyotusimamia kufanya kazi, tumepewa kazi ya kufanya mageuzi makubwa ya mfumo mzima wa elimu hapa nchini. Tumekamilisha sasa hivi mapitio ya sera ya elimu ya 2014, yako mapendekezo makubwa, hatutayatoa hadharani mpaka tutakapomaliza mchakato wa ndani, alafu tunaamini tutatoa kama white paper kwa ajili ya mjadala tena, na hivyo mwakani kuanza kufanya maamuzi. Tutapitia vile vile sheria ya elimu ya mwaka 78, mitaala ni kama tumeshamaliza yote vile vile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekubaliana vile vile kwamba baada ya kufika hapa lazima tuwe na mchakato wa ndani kwa viongozi wetu wakuu kwanza kabla ya kuitoa hadharani. Lakini vile vile tunajua kubadilisha sera, sheria na mitaala haitoshi. Tunahitaji kuangalia idadi ya walimu na wakufunzi tulionao, tunahitaji kuangalia ubora wa walimu na wakufunzi tulionao, tunahitaji kuangalia miundombinu mbalimbali kwa ajili ya ufundishaji, na tunahitaji vile vile kuwa na vitendea kazi ambavyo vinaimarisha uwezo wetu wa kufundisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu maelekezo ya Rais wetu kwamba vishikwambi vilivyonunuliwa kwa ajili ya shughuli za sensa, baada ya zoezi la sensa vitagawanywa kwa ajili ya shughuli za elimu. Hivyo leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika jitihada hizo hizo za kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilinunua jumla ya vishikwambi 300,000 kwa ajili ya sensa. Baadhi ya vishikwambi hivi vilipelekwa Ofisi ya Takwimu kwa ajili ya kutumika katika zoezi la sensa ya watu na makazi lililofanyika nchi nzima, yaani Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, na mgawanyo wa vishikwambi vilivyotumika katika zoezi la kitaifa la sensa ni kama ifuatavyo. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilikabidhiwa jumla ya vishikwambi 6,600 na vishikwambi 293,400 vilibaki Tanzania bara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jumla vishikwambi 293,400 vilivyopo Tanzania bara vimekamilisha kazi ya sensa, na ndivyo tunavyoomba uweze kuzindua ugawaji wake kwa walengwa ambao wamegawanyika katika makundi yafuatayo. Kwanza, walimu wa shule za msingi za umma vishikwambi 185,404. Pili, walimu wa shule za sekondari za umma vishikwambi 89,805. Tatu, wadhibiti ubora wa shule ngazi ya wilaya na kanda vishikwambi 1,666. Nne, Wakufunzi wa vyuo vya ualimu vya umma vishikwambi 1353. Tano, wakufunzi wa vyuo vya maendeleo ya wananchi FDC vishikwambi 297. Sita, maafisa elimu ngazi ya mkoa, wilaya na kata vishikwambi 5772. Saba, wakufunzi wa vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yani VETA vishikwambi 996. Na mwisho, japo sio mwisho kwa umuhimu, Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA vishikwambi 8357. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ugawaji wa vishikwambi hivi kwa makundi yaliyoainishwa hapo juu unatarajia kuwa na matokeo mazuri yafuatayo. Kwanza, itapunguza gharama kutokana na kupunguza matumizi ya karatasi katika kazi mbalimbali, kupunguza kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa ajili ya mikutano ya ana kwa ana na kupunguza utumiaji na upokeaji wa ana kwa ana wa taarifa mbalimbali katika sekta ya elimu. Pili, itarahisisha upatikanaji wa nyenzo za kufundishia na kujifunzia. Kupitia vishikwambi hivi, walimu wanaweza kupata nukuu, mifano na picha mbalimbali katika zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji. Tatu, ongezeko la walimu kutumia mfumo wa kujifunzia wa Taasisi ya Elimu Tanzania unaojulikana kwa jina la Learning Management System LMS uliowezeshwa na programu ya mafunzo endelevu ya walimu kazini MEWAKA, na vile vile kuhama kutoka mfumo wa usahishaji wa mitihani wa makaratasi kwenda mfumo wa usahishaji wa mitihani kwa njia ya mtandao, yani e-marking. Ni matumaini yetu kuwa matumizi ya vishikwambi kwa makundi haya yataleta mapinduzi chanya katika sekta nzima ya elimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe kwanza ugawe baadhi ya vishikwambi hivi, alafu pili tutaomba uongee na hadhara hii na kutoa nasaha zako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asanteni sana kunisikiliza.
Atakayefuata mwingine Stanislaus Charles Mtibara, mwakilishi. Atakayefuata mwingine ni Ezekiel Sekelano. Haya, tuwapongeze tena kwa makofi mengi Baraza la Mitihani. Na tunamalizia na Bwana Gosbert.
Naitwa Mwalimu Veronica Mushi, natokea shule ya sekondari Kisasa. Tumekuja kwa ajili ya uzinduzi wa ugawaji wa vishikwambi kuanzia shule za misingi, sekondari pamoja na vyuo. Kwa kweli vishikwambi hivi, kwanza tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutujali sisi walimu. Vishikwambi vitatusaidia mambo mengi katika swala zima la ujifunzaji na ufundishaji. Kwanza litatusaidia pia katika uandaji wa zana, lakini pia litatusaidia katika uandaji wa mitihani, usahishaji na kadhalika. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama, tunampongeza huko aliko na tuna imani tuko naye pamoja kwa sababu ametuona sisi walimu ni watu ambao tunapaswa kupewa vishikwambi hivi kwa ajili ya kutusaidia katika zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji. Tunamwahidi mama tutafanya vizuri na tutahakikisha tutaongeza kiwango cha ufauluji wa wanafunzi mashuleni, lakini pia hata sisi litatusaidia katika kuelimika namna ya kutumia TEHAMA, kwa sababu dunia ya leo ipo katika mambo ya kimtandao zaidi. Kwa hiyo swala la vishikwambi kwa kiasi kikubwa litatusaidia sana. Tunamshukuru sana Mama Samia na tunakupongeza pia. Asante sana.
Naitwa Mwalimu Amina Isa Mlangi kutokea shule ya sekondari Kisasa. Nipo hapa katika uzinduzi wa vishikwambi. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi walimu, kutugaia vishikwambi vitatusaidia katika ufundishaji, uandaji wa notisi na vitu vingine. Pia tunaishukuru serikali kwa kutuona sisi walimu katika swala hili. Litaturahisishia katika ufundishaji. Tunafikisha salamu zetu kwa Mama Samia Suluhu.
Naitwa Yusuf Nasoro Yusufu, katibu wa chama cha wananchi CUF. Nilipata mwaliko jana kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kwamba kuja kuhudhuria tukio hili adhimu la ugawaji wa vishikwambi. Vishikwambi katika lugha nyingine tumezoea ni laptop ama kompyuta ndogo.
Kwa walimu wetu wa shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vya umma. Ni jambo ambalo sisi tulikuwa tukipigia kelele muda mrefu, hasa hasa tukilinganisha na wenzetu wa nchi ya Rwanda. Dunia inazunguka, lazima uzunguke nayo. Ukilemaa inakugonga, unaanguka chini. Kwa hivyo tunaipongeza serikali katika hatua hii, na isiwe hii tu, iende mpaka kwa wanafunzi katika kupata hivi vishikwambi ili kuweza kurahisisha tukio zima la ujifunzaji na ufundishaji katika mchakato huu. Kwa kweli ni jambo kubwa kabisa, sisi tunaliunga mkono, ila pendekezo letu si tu liishie kwa walimu na wakufunzi, bali zoezi hili la ugawaji liendelee moja kwa moja mpaka kwa wanafunzi, kwa mfano katika nchi ya Rwanda. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, vishikwambi hivi huwa vina mtindo wa kuharibika. Hizi ni devices ambazo zinahitaji service. Kwa hivyo Watanzania wengi kuna kitu kimoja tunaita maintenance culture. Hatuna huu utaratibu wa kufanya service ya vitu kama hivi. Sasa kama hakuna hii culture of maintenance, ni rahisi baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, ukavikuta vitu hivi vipo store kwamba vimekwisha. Kwa hivyo naishauri serikali, mbali ya kwamba kugaia vishikwambi hivi walimu, mafunzo yatakayotolewa kwa walimu, na vile vile pawepo na uratibu wa kuvitembelea kila baada ya miezi mitatu na kuweza katika kuvirekebisha, katika kuvitengeneza ili ile tija iliyokusudiwa iweze kutumika. Jambo lingine, vishikwambi hivi kwamba sivyo vyenyewe tu vinavyotumika. Hivi vinakwenda na projector, hivi vinakwenda na umeme, hivi vinakwenda na utunzaji, hivi vinakwenda na usalama. Kwa kweli viweze kutunzwa vitu hivi, projector lazima iwepo katika ofisi. Sasa tumeona vishikwambi vimegaiwa, hatuoni projector. Na projector lazima ziwepo angalau 30, 10, 15 ili kuweza kurahisisha tukio zima la ufundishaji na ujifunzaji.